Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa kuimarisha vituo vya afya na utoaji huduma katika zahanati 35 katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo ametupatia shilingi bilioni 2.59. Hakuishia hapo, ametupatia shilingi bilioni 4 katika ujenzi wa vituo vya afya katika halmashauri za Moshi, Moshi mjini, Mwanga, Hai, Siha na Rombo. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya hospitali za wilaya zote 7 ambapo ametupatia shilingi bilioni 7.9. Kwenye sekta ya elimu, ndugu zangu wana Kilimanjaro nao pia ni mashahidi. Hapa tumeweza kupatiwa shilingi bilioni 21 ambazo zimetumika katika ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya elimu na uhifadhi wa mazingira kwa shule za msingi na sekondari. Sio hivyo tu, tumeweza kupata shilingi bilioni 6.3 kwa ajili ya mpango wa elimu bila malipo. Katika sekta ya maji tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Ameweza kutupatia shilingi bilioni 6.29 ambazo fedha hizi zimeenda kwenye ukarabati na kuhakikisha zinatumika katika kuongezeka kupatikana kwa maji safi vijijini. Katika kupambana na umaskini na uwezeshaji wananchi kiuchumi katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, kaya maskini 41,108 wameweza kugawiwa ruzuku. Tunashukuru sana kwa sababu walengwa 27,472 wamepewa ajira za muda katika miradi 604 ambayo inaendelea katika halmashauri zetu 7 za mkoa wa Kilimanjaro. Ninawashukuru sana viongozi wangu wa chama na serikali katika mkoa wangu wa Kilimanjaro na wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro kwa namna ambavyo wananipa ushirikiano ili kuweza kutimiza majukumu yangu ya kila siku kama mbunge. Ninawaahidi nitaendelea kushirikiana nao hatua kwa hatua ili kuweza kutimiza wajibu wetu kama wawakilishi katika mkoa wetu wa Kilimanjaro.